Tarehe 10 ule mwili ulikuwa umepelekwa mochwari. Tarehe 10 jana tumezika. Matokeo yake leo baada ya mazishi leo asubuhi nikafuatwa na watu asubuhi kwa majira ya saa 2 asubuhi. Nikastukia naitwa na watoto kwamba naitwa kuna ugeni. Nikawakuta watu zaidi ya 4 nje ambao sikuwatambua. Wakaniambia bwana tunakuja kwa mwenyekiti, nikamwambia ndo mimi. Wakaniambia bwana sisi tumetoka hospitali mochwari, tumekuja kuuliza kwenye mtaa wako jana kulitokea tukio gani au kulikuwa na msiba wa aina gani? Nikamwambia jana kweli tulikuwa na msiba wa mzee wetu ambaye anaitwa Gervas, ila tumeshazika. Gervas nani? Nikamwambia Mkoba Chondoma. Wakasema basi mliomzika sio huyo Gervas unayomsema wewe, umezikwa mwili wa mtu mwingine ambao ndugu zake ndio hao wako kwenye gari na huyu mwingine alikuwa amesimama pembeni. Mimi kwa kweli nilishtuka. Nikasema haiwezekani kwa sababu mimi naamini ni mwanafamilia pale, ukitoa mwenyekiti.
Najua msiba unapotokea watu wengi, kila mtu karibu anakuwa na mambo yake kichwani. Inatakiwa watu kama watu, kwa mfano mtu kama mimi hapa na uzoefu kidogo, naweza nikakaa nikaangalia swala hilo, lakini swala hilo ninafikiri limekuwa tabu kwa sababu wale vijana wenyewe alioacha, kwanza ameacha vijana wadogo, umeona maana. Sasa na vijana wenyewe walioachwa pale hawakujiongeza kuangalia kama huyu ni ndugu yao au mzazi wao, walikimbilia tu kwa mambo ya kulialia na nini, wakaacha kuangalia mwili wa ndugu yao.
Nikamwambia sio yeye vipi, mbona hata kama ingekuwa sio yeye, mbona tulimuingiza ndani na ndugu wakaaga pia? Akasema hapana, sio yeye. Nikamwambia mimi kweli labda nilikuwa siwezi kumudu, lakini je, wazee mbona walikuwepo ambao walienda kumwaga na ndugu wote familia? Wakasema ni kweli waliaga, lakini nikaona kama mimi kwangu mimi kifupi sijai kuiona kutoka umri wangu. Nikaona kama ni kiwini macho ambacho kimejitokeza mbele yangu. Baadaye nikawa nimekuja, mwenyekiti akaniambia nikuombe radhi basi saizi cha msingi tuache yote, tuangalie jinsi gani ya kufanya, ngoja tufanye utaratibu, tufanye jinsi ya kufukua mwili ili tuweze kurudisha mochwari. Na hatimaye tukafanya hivyo, tukafukua mwili, tukarudisha mochwari, tukabadilisha, na sasa hivi tumekuja kumstiri huyu mzee.